Mimi nilikuwa nasema hivi, mimi nauza ndizi, hii ni biashara yangu. Si tuko tunakaa pale kijiji cha Simbo. Mimi mamangu alivimba tumbo, alikuwa anaumwa. Mimi kwa jina langu naitwa Alhaji Yahaya Abdalla. Si tulikuwa Waislamu. Nilivyokuwa mama kwa mshauri aende kwenye kanisa Sayuni hapo Masanga. Sasa hivyo kuwa Mungu akamjalia mama akakuwa anapona kidogo kidogo. Mimi nikakuwa kama hivi naongea, nikakuwa mwadisia mtu. Mtu akanisaidia 4,000. Akasema hii hapa kanunue mboga mle. Mimi lakini nijituma nikafanya biashara.
Ukaenda kununua ndizi uuze?
Eh, nikapata 20,000. Nilipopata sasa tulitoka hapo kwa maombezi tukaenda kupanga. Tukakaa siku nyingi tulikuwa tunadaiwa 20,000 ya kodi ya nyumba. Mama akasema hivi, mtoto wangu, mimi hapa sina hela, unaona mwenyewe alikuwa anaumwa. Nikasaidia mama hiyo 20,000 akalipa kodi ya nyumba. Sasa nilivyolipa sasa Nazareti kuna watu wananijua. Sasa nikasema mimi hapa nitapata biashara wapi? Nikaenda kuhadisia na wale wamama Nazareti, wakasema chukua hii biashara, chukua biashara, ukiuza na wewe ukipata utarudisha hela yako.
Kwa hiyo wewe unauza ndizi ili ufanyeje?
Mimi manake watu wengi wanasema namlisha mama yangu na dogo zangu.
Wewe una wadogo zako wangapi?
Mimi ni wa pili. Mimi dadangu mimi. Tulikuwa tunakaa hapo hapo Masanga. Mama mtu alimtafutia kazi Tabora. Ana miaka 14. Alimtafutia kazi Tabora, amekaa amesharudi huku Kigoma.
Kwa hiyo na wadogo zako wengine?
Ndio.
Na mama anaumwa nini?
No?
Mama anaumwa nini?
Alikuwa anaumwa tumbo limevimba.
Kwa hatoki ndani.
Sasa hivi Mungu amemjalia amepona.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Kwa hiyo wewe ndio unafanya biashara afu unamlisha yeye?
Ndio.
Haya, unataka nikusaidie nini?
Mimi kitu nilikuwa ninachosema, mimi unisaidie unisomeshe na umsaidie mama yangu. Hicho kitu ndo nilichotaka.
Aya, njoo. Ah, jamani. Aya, acha sisi tumsomeshe, sawa eh? Alafu tutatafuta hapa viongozi waende kwa mama, alafu tutampeleka hospitali mama. Chama kitamgharamikia mama, na wewe utasomeshwa na Chama cha Mapinduzi, na mimi ndio kaka yako, sawa sawa. Na leo biashara ya ndizi inaishia hapa hapa, wewe sio maskini kuanzia leo, na mama tutampa kodi, sawa?